Unachuchungulia nini? Mbona hakuna kitu chochote?
Hamna kitu chochote dadangu unachofuatilia.
Ndio, kuna kitu unachochungulia afu una hofu hivyo.
Kuna mtego wangu ambao nilikuwa nautega, sasa ndio naona hujakaa sawa. Ndio maana unikuta mazingira haya.
Lita unamtaja mbona kapotea kwenye kijiji? Lita gani unamtaja?
Dada, nimemtaja Lita kwa sababu ulivyonishika. Nilikuwa sijajua kama ndio wewe. Yaani umenishtua sana.
Kama hujamuona kwa nini unamtaja?
Unarudia tena swali lile lile. Nimekwambia ulivyonishtua, yaani ulivyonishika umenishtua.
Afu kama una hofu hivi kakaangu,
Hofu inatokana na mtu ambaye nilikuwa na, yani mtu ambaye ni mtego wangu nilioutega ule, naona hujaingia sahihi, ndio maana unanikuta nina hofu.
ndio mtaje Lita?
Dada, mimi naona kama maswali yako unanichanganya tu hapa. Mimi naona unaomba twende nyumbani. Twende nyumbani.
Leo bala.
Bwentoni. Unajua siku hizi umeanza dharau.
Sonia. Toto hiyo.
Ndio nini sasa mimi nafika hapa na wewe unaondoka wakati umenipigia simu nije.
Ah, Sonia. Eh?
Siku hizi umeanza dharau, si ndio?
Ah, mke wangu. Nimetoka tu mara moja nilienda hapo kwa mzee Jongo hapo. Nilikuwa narudi sasa hivi mke wangu.
Kwa hapa ningebaki peke yangu, ningepiga picha na hii nyumba au?
Basi mke wangu nisamehe. Kwanza unavyokasirika mke wangu mimi bana naumia sana. Yaani naumia sana mke wangu. Yaani roho haitaki kabisa eh? Mke wangu kweli. Usioneshe ukasirika.
Usijichekeshe na sitaki uniguse.
Mke wangu ukikasirika yani
Sitaki unisogelee nimesema.
mke wangu sawa bana, mimi nimekuelewa mke wangu, basi nisamehe bana. Nisamehe mke wangu. Mimi Sonia bana ukinipata joto kidogo mke wangu. Mke wangu usijali bana, sawa? Usijali bana mke wangu. Toto mzuri hivi. Mimi unanimaliza mimi Sonia kweli Sonia mambo haya.
Sawa.
Sasa twende kuongelea ndani bana. Maongezi kama Sonia kuongelea hapa hapa peupe hapa. Kuongelea ndani bana mke wangu.
Ndani hata tusiende. Sasa hivi jua linawaka. Kali.
Sasa nakupepelea na mifuniko ya ndoo ile mke wangu eh.
Ndani joto. Bwana. Hamna bwana, tuendelee.
Niambie mke wangu. Njoo kwanza kaa hapa mke wangu. Njoo kaa chini hapa. Mke wangu bana Sonia bana. Mimi nashindwa kabisa cha kufanya. Kaa chini hapa mke wangu. Malikia wangu bana, njoo kaa chini nimekuandalia.
Tuongee hapa hapa tu. Nimekwambia sikai. Nimekuja tu nina haraka. Na jambo langu lilonileta. Mimi nimekuja nina shida. Kwa hiyo nisikilize. Unajua nini? Mimi nina birthday.
Birthday ah najua. Yaki birthday mke wangu yani Sonia. Niambie.
Ndio hivyo.
Hilo swali limeisha. Piga mapicha yale ya kuposti yale. Unazijua zi?
Ah, sitaki tu ujiposti, yani haitoshi. Birthday yangu wiki ijayo. Lakini kuna pesa ambayo naihitaji kutoka kwako kama laki hizo.
200,000.
Ndio.
200,000. Mke wangu mbona pesa nyingi sana hivi?
Sio hata nyingi. Kwa sababu nilitakiwa nikombe hata 500,000.
500,000? Ila nyingi sana mke wangu. Kweli mke wangu anifanyia hivi kweli?
Kwa unapata hiyo hela au usipate?
Sonia. Jo bana Sonia. Sasa 200,000. Ah, umeniambia basi yako wiki ijayo eh? Haina shida. 200,000 inapatikana.
Kweli? Kweli. Ila hiyo pesa nataka uingie ndani unipe sasa hivi niondoke nayo kwa sababu kuna maandalizi.
Sonia. Sasa hizi nikakuletea 200,000? Ah, mke wangu. Unajua bwana mke wangu mimi nikwambie kitu kimoja Sonia. Ndio maana mimi nasemaga kila siku. Wewe uzuri wako si ufananishi na kitu chochote duniani hapa. Yaani chochote. Mimi nilikwambia bwana mke wangu, swala la barua nipeleke barua kwenu. Wasije wakakuwahi nikakukosa, mbona jamaa pale yule amvizia vizia kweli yule.
Tamu.
Ah, sasa hapa yaani achie kama siku mbili tatu hivi na kukamilishia mzigo wako wote. Ila saizi mke wangu Sonia bana. Mke wangu saizi bana hela bana imekuwa ngumu kweli saizi. Wewe yani hela ngumu kweli. Kama siku tatu hivi zilizobaki hizi zilizobaki mbele hizi. Mimi kukamilishia hela yote. Ila kwa saizi hapa mke wangu kweli.
Siku tatu nakupa mbili.
Ndio mke wangu kwa saizi. Ah, mke wangu mimi Sonia, Mimi ukiniambia kwa saizi hapa hela hiyo, unajua hela nyingi sana Sonia.
Nakupa mbili tumemaliza. Nakupa siku mbili kwa sababu natakiwa maandalizi bado mapema.
Kwa siku mbili.
Una hela kweli wewe unakosa hela jamani.
Siku Sonia.
Una njoo hapa kusacha hela kweli.
Hakuna kitu angalia. Eh? Sonia mimi ningekupa Sonia. Mtoto wewe kweli mimi nisikupe hela kweli?
Una hela kweli wewe jamani.
Hakuna kitu mke wangu, umeona?
Jamani.
Hamna kitu. Mimi nakutafutia bana mke wangu, wewe hata usijali.
Kama kweli unanitafutia, nakupa siku hizo.
Sasa mke wangu
Siku mbili nataka hiyo pesa. Bila hivyo utaki, mimi na wewe tutakuwa tumeishia hapa.
Sonia. Sonia, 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 Sonia. Lakini mtoto huyu, mtoto ananimaliza sana. Nakimbia. Ah, mimi nitamkamilishia yule, nitamtafutia na nitampelekea. Mizigo wapate wengine, wapate mimi nakomaa naye huyu mpaka basi. Ah.
Simu haipatikani vipi tena ndani? Eh, halo. Zuberi. Mwanangu uko wapi sasa hivi? Eh, ndio uko wapi? Uko wapi? Nisikilize kwanza sasa, nisikilize kwanza nikwambie. Ndugu yangu, kuna matatizo makubwa sana ndugu yangu. Sasa umesikia huko usiende tena. Usielekee huko ndugu yangu, umeshakuwa msala huko, umeshakuwa msala. Rudi, fanya haraka ndugu yangu, usione hivi. Tuna matatizo umeshatukuta makubwa sana. Ndugu yangu. Nielewe kwanza mimi, usielekee huko. Kwa nini unielewi ndugu yangu? Kwa nini unielewi? Eh? Acha masiala. Njoo tu tukutane, tunakutana kila siku ndugu yangu Zuberi. Fanya haraka. Fanya haraka sasa hivi hapa, maana mimi ndo natoka, kuna sehemu niko mbali ndugu yangu. Fanya haraka. Haya.
Mwanamke kashafunga mlango sasa. Samira! We Samira! We Samira! Hapo kwa wapi? Hii ndio shida hii. Nimetoka kazini nimechoka na kuja tena nakaa nje. Shida kuwa mwana kuoa wanawake afu kabila hujui ndio changamoto hiyo, wanawake kuokota okota.
Mume wangu umerudi. Sasa hizi. Sasa hizi. Sasa hizi mume wangu. Nakusalimia jamani. Nakusalimia. Kwani tuna ugomvi?
Ulikuwepo wapi?
Hapo nilikuwa wapi sasa mume wangu? Yaani tangu nimekaa hiki kijiji sijakutana na kile kigoma cha ugomvi. Mpaka nilikuwa najiuliza watu wa huku hivi hawafanyi shughuli, hawapambiki? Leo nimekaa humo ndani, Mungu sio Asmani wala Abdalla. Nimekaa ndani nakwambia nakisikia kinatokea huku nini? Kimemtia mshamsha hatari. Nikasema wewe hapa sikubali. Nikatoka nikaenda nacho nakwambia huko. Unajua nimefika wapi? Bilo baba. Nimekutana na watu wanacheza chura huko, watu pambe. Wewe unajua mimi haya mambo yangu. Steam guu nakwambia kuna mdada alinikalia hivi nikasema Hamadi. Na mimi nikaingia hapo kati nakwambia wewe. Na mimi nilienda nao sasa kidogo japokuwa wana vibe, wana hatari mwanangu wanacheza.
Hivyo una akili timamu kweli? Eh?
Yaani unaondoka unaenda sehemu kwenye vigoma sio kwenye nini? Unaacha nyumba hapo, alafu unafunga mlango. Hivi una akili? Eh?
Sasa mume wangu. Hayo mambo sijui ya akili, sijui nini na vigoma wapi na wapi. Hiyo si starehe, kila mtu na starehe yake, raha una. Yaani mwanaume unanichukia kiasi kwamba yani sielewi. Kwa hiyo hutaki nifurahi.
Ah, jiangalie usoni. Jasho kama hizo ngapi? Miguu yote vumbi. Unaletea aibu wewe mwanamke.
Mume wangu lile vaibu la kwao usitoke jasho mchezo. Wewe mume wangu jana kuna dada mmoja aliniwekea mguu hivi. Wewe mume wangu. Kuna mdada huyo nakwambia mpaka akachana kijola mpasuo hivi. Hatari tupu nakwambia. Basi we asomani yale mambo yale. Unajua?
Hapa kweli nimepatikana. Sasa nisikilize mke wangu, umepika?
Mume wangu kupika hapana. Sijapika. Na sijapika kwa sababu mume wangu hela ndogo ile. Mimi kila siku nakwambia unaniachia 1000. Mume wangu 1000 haitoshi.
Sawa.
Sijapika.
Naomba funguo. Naomba funguo.
Nakupa. Kwa mume wangu nafikiri.
Wewe Samira, zako zinahesabika.
Hamna sorry.
Wewe unaniona mimi kama mimi mjinga.
Mume wangu na wewe.
Yaani mimi kila siku kumizaga kichwa na wewe. Wewe umekuwa mtoto mdogo.
Vitu vidogo kama hivi watu kuenjoy tu kumwaga. Mume wangu hujaenda wewe.
Ah, wewe achana mimi bwana, usiniguseguse bwana. Umeshaniuza hapa kuja wewe, sitaki matatizo nao, sawa?
Wewe mume wangu alikuwa anacheza. Kuna watu wanacheza jamani.
Wewe bwana ache kelele bwana.
Yaani kuna mdada huyo nakwambia, huyo mdada huyo anacheza.
Vipi mwanangu? Ndugu yangu bwana umefika Zuberi.
Maana simu yako imenishtua.
Ndugu yangu.
Tatizo nini?
Shida yako wewe ukielekezaga vitu uelewi. Na naomba unisikilize kwa umakini sana ndugu yangu.
Na ndio maana nimekuja hapa.
Tena uwe serious ninapokuelekeza vitu ndugu yangu. Tena nisikilize kwa umakini. Utahisi mimi kama sina akili na mimi ningekuelekeza.
Ndio nimekuja hapa nataka nikusikilize.
Leo nakumbuka tulipanga tunaenda kwenye party leo. Ndugu yangu bora ningebaki nyumbani kama ulivyobakia. Maanake mimi nimejuta kwa nini nimezaliwa kwenye dunia na kufika siku ile kwenye party. Si nikaenda pale. Nilipofika kwenye party leo, nimekula, nimekunywa, nimefanya kila kitu mpaka nimesaza. Lakini kilichoniponza mimi kwenda toilet kujisaidia.
Sasa kwani kwenda kujisaidia ile unakosa tu?
Oh, nilipofika kujisaidia uliza kimetokea nini? Nimefika pale mwanangu nimejisaidia. Nimefanya shughuli zangu zote. Wakati nimeweza kujisaidia, ile narudi nyuma mlangoni, si nimeona mchumba kasimama.
Mchumba wako wewe.
Ah, sio mchumba wangu mimi yule nani yule.
Sasa ndugu yangu mbona una kona kona nyingi?
Wakati sikiza sasa, wakati ninafanya matukio kule nini kule, si kuna mchumba tuliomkili yule.
Ngoja kwanza, unapozungumza masuala ya kuua, tambua hapa tupo mazingira sio salama.
Tulivyo yule mchumba tuliomuua kule kipindi kile nani yule? Lita. Si tulimuua kule shamba? Tumemuua wangu, tumeshamzika. Lakini cha ajabu leo mimi nimeona kanitokea.
Wewe sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Wewe unaonekana umenuia kwenye hiyo party, umevuta bangi za kutosha. Sasa unaona mapicha picha. Mtu tumemua wenyewe na wewe shahidi na tumemfikia pamoja. Leo na unaeleza ujinga kama huu.
Sikiliza nikwambie Zuberi. Kwenye maisha yangu na siku moja nishakwambia jambo kama hili.
Ndio mara ya kwanza leo unaongea ujinga.
Kwa nini unaniambia mimi mjinga? Toka nakuelekeza nilikuelekeza, utaona mimi leo sina akili kutwa nzima. Zuberi una masiala. Mimi sitaki kuongea sana, mpigie simu ndani, muelekeze. Kijiji hiki kidogo sana tutakuja kupotea, muelekeze kama yule mchumba amerudi.
Sikiliza, umpige Dani kwa ujinga kama huu. Yaani kabisa ni wewe. Eti wewe
Mpigie simu ndani tumuelekeze ndugu yangu. Mimi sitaki masiala kabisa, tutakuja kupotea.
sikiliza, hapa cha msingi tutoke mimi na wewe tuende kwenye party.
Kwenye party?
Tuka enjoy.
Kwenye party mimi siendi mwenzako hata siku moja. Lawa, mpigie simu ndani, mimi niko nyumbani, mpigie simu ndani.
Wewe tuenzetu bwana kwenye party bwana, wewe acha ujinga wako bwana.
Kwenye party siendi. Kama wewe kweli mwanaume nenda, kama maisha yako yapendi. Hata huko njia siendi. Nimetokea huko niende na huko, ila nakuelekeza muelekeze Dani. Muelekeze nani? Dani. Kama unahisi masiala siendi, wewe nenda.
Wewe uende kwenye party.
Uweze kufanya uzembe, utajikubali wewe. Uko kwenye party na kuna kwenda wewe utajikubali. Ni kama hujapotea wewe.
Hilo ndo tatizo la kunywa keivati, umri sio wenu.
Sawa, sawa.
Vipi kijana? Mbona unazunguka zunguka hivi? Vipi? Nimetoa viti ili ukae. Mbona fika na kukuta unazunguka zunguka tu vipi? Kaa chini.
Nawezaje kukaa peke yangu hapa ikiwa wewe haupo mwenyewe uko ndani? Kwa sababu muda ambao nimekaa nimekusubiri, masaa yote yupo ndani tu. Mimi ningeweza kukaa peke yangu hapa? Nitaongea na nani? Na wakati mimi nimekuja, mimi ndo mgeni wako. Lakini nashangaa umeniacha hapa huko zako ndani. Sasa sielewi, unashindwa kukaa kuwahudumia wananchi wako. Muda wote mimi nimesimama na kusubiria wewe. Hizi ni dharau.
Wewe kijana una akili timamu kweli? Ina maana wewe unajua mimi nafanya kazi ya peke yako tu kwenye kijiji hiki. Labda mimi nikwambie kitu kimoja usiokijua. Mimi kwenye kijiji hiki sifanyi kazi ya peke yako. Mimi nafanya kazi ya watu wengi.